Kabete, Kiambu County torched a matatu after it hit and killed a boda boda rider along a busy stretch. Now, witnesses say the driver allegedly took the wrong side of the road to beat traffic caused by ongoing road construction while triggering the fatal crash. Angry residents and fellow riders then set the vehicle on fire. Some community members condemned the torching, urging calm and calling for law enforcement to handle the incident. They also went ahead to renew demands for faster completion of the Gitaru interchange to prevent future accidents.
Matatu ilikuwa inashuka pande ya Wangige, lakini ikafikiria kuibia barabara pande ya dereva. Jamaa wa nduthi wa pikipiki alikuwa anashuka akienda Wangige, na yeye pia akafikiria vile ameona dereva amerudi pande ya makanga, akaamua kwenda pande ya dereva. Akiamua kuingia, dereva wa Nissan akiamua kuibia barabara, akagonga mtu wa pikipiki na akamuua. Sasa hasira ya wananchi nadhani ndio imechangia kuchomwa kwa hiyo Nissan.
Vizuri kusema watu wasirudi kuchukua sheria mikononi, wanangoja na ili uchunguzi inafanyika na ili mwenye ako na hiyo hatia anaweza kupelekwa mbele.
Tukiomba hii barabara iishe juu watu wanaumia wengi sana hapa Gitaru. Tena sana zaidi ya watu 10. Alafu waje usema ati mnana watu wa boda. Hapana. Sasa nani anajua hiyo, nani amechoma hiyo gari?
EPRA.